Kwenye kipengele cha maboresho, hasa ulipofika kwenye swali la ni namna gani tutaboresha huduma za wateja kwa wateja kwa kutowacheleweshea kuwaungia umeme pale wanapoomba. Mara nyingi tumekuwa tukikutana na changamoto kadhaa. Ifahamike kwamba sisi kama TANESCO hatujisikii amani sana kuona wateja wetu wanaomba umeme alafu hatuwaungii kwa wakati. Tumekuwa na changamoto kadhaa ikiwa ni pamoja na mambo ambayo kidogo ni ya kiutendaji yanakuwa juu ya uwezo wetu, lakini hata hivyo nishukuru serikali, nishukuru uongozi, tayari wameshafanya utaratibu wa kuondosha hayo mambo. Matumaini yangu ni kwamba kuanzia hichi kipindi tunapoongea matatizo kama haya yatakuwa hayapo tena, na tunajitahidi kufanya kwa namna ambavyo tutawafanya wateja wetu waendelee kufurahia huduma yetu. Kwa mujibu wa utaratibu uliopo mpaka sasa ni kwamba mteja akishaomba umeme inatakiwa ndani ya muda, kwa mfano yule ambaye anaomba umeme ambao uko ndani ya mita 30 inatakiwa tusipitishe siku 30. Lakini TANESCO kwa kufuata miongozo ya viongozi wetu walituwekea utaratibu kwamba ndani ya siku 7 huwe ndio siku za mwisho kuhakikisha kwamba mteja anapata umeme. Naomba niwaambie wananchi wa Morogoro kwamba tutakwenda kucomply na hiyo kwamba ukiomba umeme leo ndani ya siku 7 tutaanza kuwaungia wateja wetu. Na hayo mambo tumeshayaanza kutokana na baada ya kuwa tumemaliza zile changamoto ambazo zilikuwa tunatukabili. Kama nilivyokuwa nasema awali ni kwamba lengo kubwa la hii wiki ni kukutana na wateja na kuwaeleza tuna dhamira ipi ya kuboresha huduma zetu, lakini pia kupata tathmini kutoka kwao kwa sababu tunakuwa karibu nao. Tunawakaribisha wateja kwenye ofisi zetu ili tuweze kuzungumza nao na hasa katika kipindi hichi. Lakini pia kama nilivyosema, tutakuwa na mkutano na wateja wakubwa ambao lengo itakuwa pamoja na mambo mengine ni kufanya tathmini ya namna gani tumekuwa tukiwahudumia, lakini pia kutoa shukrani kwao kwa kuendelea kubaki na TANESCO. Tunajua TANESCO ni shirika la pekee, lakini sisi haitufanyi tukajiona viburi kwamba kwa sababu sisi ni shirika la pekee basi hatutakiwi kunyenyekea wateja. Hicho kitu hakipo na ni nje na miongozo, na ndio maana ilipofika wiki ya huduma kwa wateja hatujasema kwamba sisi hatuna mpinzani. Tumeamua kufuata utaratibu na tunawakaribisha wateja wetu na tunawapenda kwa sababu uwepo wa TANESCO unatokana na wao.